بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Chimo karka hadithi ya sita ya chiwo cha hadithi 40 za al-Imam an-Nawawi, na mnango uyu inakhkodhera alwari'u wal-ikhlasu, inakhkodhera muntu ikhtala halali nakhfanya amali ka ajili ya mujitu na kumera radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala. Shtakfasira kavu chimaliza ndio shtakiingira katika sherehe ya hadithi hii, hadithi ya sita insha Allah ta'ala. An Abi Abdillahi An-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma, pokela Abi Abdillahi An-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma, chadiro hado radiyallahu anhuma, chiwayeba na mzelewe waliko Islamu, wafile Islamu, huwa ni masahaba walwawo. Isab sahaba uyu pokero Abi Abdillahi, isaye na mzelewe ba huwa ni wawaliko Islamu. Qala, sahaba uyu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada, sami'tu Rasulallahi, nimkasize mimenewe, maana an fulani an fulani na fulani na fulani, ama hadathani fulani fulani na nambile fulani fulani, huyo nakada sami'tu moka moi kaishkiroya nimkasize Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mkasize Mtume wa mujitu, rahma na amani zinamishikilileye Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqulu na kuhada, inna alhalala bayyinun, halali iko wadhihe, ibayinila na mujitu subhanahu wa ta'ala, wa inna alharama, na haramu, bayyinun, nayo ibayinila ni wadhihe, ntamu bashaka jawabu ya halali na jawabu ya haramu. Hadi wa bainahuma, baina ya halali na haramu, kati na kati, hadire umurun mushtabihatun, hadire zimo zintu hufanano na halali, hufanano na haramu. Hadire la ya'lamuhunna kathirun, hawaisi wingi, minan nasi, karka wantu, wantu wingi huwa hawaisi ni halali wa ni haramu wa izo zintu izo. Hadi faman ittaqa shubuhati, muntu takondoko takepuko izije hufanano fanano na halali na haramu, hadire faqad istabraa, ingile amanini, maana dorele, lidinihi, diniye, ingile amanini diniye, ntakiangamiza diniye, wa irdihi, na sharafuye. Waman waqaa fi shubuhati, na muntu takondoko takhfanyo fanyo izije jawabu zinakhfanano fanano na halali na haramu, hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam waqaa fil harami, hondoka chiwaye na kizidarawa izije zinafanano fanano haramu na karka haramu akhiri hondoka upotera katike. Isa kishtomola mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam adire karai, kama mlojiri tukilombuzize ama ngombeze ama ngamiraze, yar'a haula alhima, na kudakhisha kharba alpindro la mundra wa muntu na kudakhisho, yushaku huwa sahali, hadire henda maanaye an yartaa fihi ama an yaqaa fihi, kuwaye na kuondoka madama yeka kake ni apa na kudakhisho pindroni takenda stakingila mbuzize ama ngombeze karka mundra wa wantu watakuwa na kuja kadhulmu mundra wa wantu watakujum. Ala hoi maana nikhtanabahisha wantu na kuhada wa inna likulli malikin, kila sultani, hima, nayo mahala mpakawe, nayo hapa ni mpaka, hapa ni mui fulani, hapa ni fulani, kila sultani, kila presidente nayo muiwe mpaka wake ni hapa, ka hapa ni ka muntu mbali, ka hapa ni kake. Isadire ala hoi maana inakabilowa susumuka iwa wa inna hima Allahi, mujitu mpaka wake, maharimuhu ni zintu zaye mujitu subhanahu wa ta'ala fanyizo haramu. Ala hoi maana nakabilowa susumuka Iwa wa inna fil jasadi, karka hakika karka marungo, mudghatun, yimo shpande cha nama chimo, idha saluhat, chitosata shpande icho, saluha aljasadu kulluhu, marungo mazima yehutosata. Wa idha fasadat, shpande icho cha nama chimo karka marungo shifisidika, chiwa chiwele chiwovu, hadire fasada aljasadu kulluhu, ufisidika marungo yote. Ala wa hiya alqalbu, hadire ala hoi maana nakabilowa iwa kuwa wahiya yo alqalbu ni qalbi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi pokela na al-Imam al-Bukhari na Muslim, ni hadithi muttafaqun alayhi. Isa tena chingie katika sherehe ya hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shirangale faida gani za sisi takhpato katika hadithi hii katika sherehe yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam nakambilowa na kuhada innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Hadithi hii nakeleza halali na haramu. Mujitu ziko zintu fanyize halali, ziko zintu zingine fanyize haramu, na jawabu za halali fanyize wadhihe tamu bashaka, na za haramu fanyize wadhihe bayinile mujitu subhanahu wa ta'ala, tamu shaka hata shkhadara. Isa wanazuoni hadire hadha hadithun adhimun jalil, ni hadithi nkulu itukile maana mingi mazito, lahu maanin adhima, ina maana makulu makulu, inayo faida nkulu hadithi hii hadire. Hatta ja'alahu ba'du ahlul ilmi rubu'u dini, mpaka wako wanazuoni wade robo ya dini ba hula katika hadithi hii asli. Fi lhadithi, na kuhada katika hadithi hii taqsimun li ahkamin, inakulawanganya izji hukmu hadire ila thalathati aqsamin, zintu nakulawanganya zintu chintu nakulawanganya mahala tatu chintu icho, ama huwa ni halali ama huwa ni haramu ama mushtabihatin, huwa chinafanana halali ama haramu, chimo kati na kati. Hadire Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna alhalala bayyinun, na kuhada halalun yakandra izo zawanyo statu izo ni halalun bayinun kullun yarifuhu, ni chintu cha halali wadhihi kila muntu na iwa. Mfano niniyo hadire kama kuja matunda, kuja mazu, kuvala nguo, zimfinisho isa sura, iyo ni wadhihi. Hadire qad bayyana Allah, bayyanahu Allah, mujitu bayinile yiko wadhihi, maana yiko bayyana alhalala wa bayyana alharama, mujitu fanyize halali wadhihi bayinile, na cha haramu nacho fanyize bayinile. Hadire ma ahalla Allahu lana, ya mujitu fanyize halali, wama harrama alaina, na zaish fanyizo haramu, ni wadhihi. Ya pili adile katika qismu ya pili ya hukmu za dini ni haramun bayinun, ni chintu cha haramu wadhihi. Hadire kullun yaarifuhu, kila muntu na iwa kazina, kama muntu kuondoka kuzina ni wadhihi, muntu kenda kamke muntu ama mwanamke ya muntu ama mama wa muntu kenda fanya naye zina, kulala naye ka haramu ni wadhihi, utahajiba aya wala hadithi wala muntu khambila wena iwa badirito mudawe nafanya chitu ichi ni haramu wadhihi. Wasariqati, kama kuondoka kubora chintu cha wantu ini haramu wadhihi. Walkhamru, na kuondoka kuna khamri ni wadhihi, ama mumkina hayumkini ukadir kwa hada ni wadhihi. Hadire na ya tatu katika hukmu ni mushtabihun, ni zintu zinafanano fanano, la yaarifu hal huwa halalun ama am haramun. Isa tunatambula ni halali wa ni haramu wa. Mfano kama kuvuta sigareti, wanazuoni wahadire isa baadi ya kuwabayini kila chintu kuwayo huleta maradhi, maradhi ya sambavu, maradhi ya nefu, huleta ni sababu ya muntu kufanya israfu pesa zikaenda kitereza pesa kutumia mijitu ayo na maradhi. Isa tena wahadhiri ni haramu. Isa tena mtu mwingine akutumilo ni halali wa ni haramu wa ukhadiri mara hutatanyika hatamburi kama tibaku. Isa tena Wakwa moyo khambia ni mshaka tu taku mshaka kwa na kuondoka kwa haramu, lakini mshaka oyo choondoka chokusukurisha kwa andu wasukurisha isa tena hondoka huwa inakuwa ni mukhaddirat, ni kama midoroga inakuwa inakiingilia katika haramu. Isa takuwa nawe katika halali chilangala ni mshaka tu takuije katika haramu. Isa tena illa waje wantu wa mujitu wa pelo ilmu. Mtume sallallahu alaihi wasallam nakwada bainahuma, baina halali na haramu, umurun ziko zintu mushtabihatun hufanana na halali hufanana na haramu. Hadire hufanano isa la ya'lamuhunna Mtume sallallahu alaihi wasallam kwada hawaisi kathirun minan nasi, wantu wingi hawaisi. Fakathirun ya'lamu, wakuwa wingi nao wana iwo, wa kathirun la ya'lamu, maana kabilo wantu wote hawaisi sikotakubana iwo illa mujitu isa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam nakuhada iza imurun mushtabihatun izo fanano fanano halali na haramu, la ya'lamuhunna kathirun minan nas, wantu wingi hawaisi wako haba wana iwo, lakini hawatatanyiki hii ni halali na haramu. Wanazo dalili katika aya za Qur'ani, wanazo dalili katika aya hadithi za Mtume, hufananishwa na zintu zingine, hukhadiru kulawana hukmu na fatwa kwaona kwamba iyi ni haramu, iyi ni halali bila shaka. Hadire takhfa ala baadhi nnasi, wantu ama ya wantu huwa hawaisi, lakin ya'lamuhunna arrasikhuna fi lilmi, awajiwa ingilondrani katika ilmu, wana iwo ilmu sa sura ingilondrani khambira chintu ichi ni halali, chintu ichi ni haramu, tawamu katika waji hawaisi. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam nakwada faman ittaqa shubuhat, hadire muntu aitajannabaha, muntu takondoko takepuko izije za fanano fanano na kiwonera hii ndi halali na kirashiriza nayo shaka. Hadire min husni islami almar'i, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire da' ma yaribuka, Mtume sallallahu alaihi wasallam lata chintu cha kutilo shaka ila ma la yaribuka, rasha chintu hachikutili shaka chawe tuna shaka nacho ichi ni halali, rasha ichi ni haramu, epuka chawe kuona tunatatanyika tatanyika, ondoka uza, iwa ni halali wa ni haramu, chabilo haramu epuka, chabilo ni halali ondoka kwawe na khadira kufanya. Hadiya faman ittaqa shubuhat, muntu takuondoko takepuko amo epushiro takuwa epushiro izo zinafanano fanano halali na haramu, faqad istabraa, fanyize barii diniye, hubsishize takudanganya na chintu chiwovu diniye, maanaye ay akhadha albaraata, fanyize ruhuye barii fanyizo lidinihi kadiniye diniye nini fima bainahu wa baina Allah, ingili amanini kamujitu waenda kufanya chintu cha rebela cha haramu. Isa wa irdihi, na sharafuye hadile na sharafuye nayo fima bainahu wa baina nnas, ye bena yakere wantu waondoki kwa wanamtandira kuwaye uyu bozere chiwaye bozere takwebishirizowa chiwaye fanyize zina takwebishirizowa muntu sharafuye hangamilo chiwaye fanyize jabu mbovu na chiwaye fanyize haramu bena yakobe na mujitu ilaqa itakuwa na kangamilo chiwaye fanyize jabu mbovu wantu wachiwa bena yakobe na wantu wakhamini wantu takuona huyu ni muntu nafanya jawabu za haramu. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwada waman waqa'a fi shubuhati, muntu takuondoko takhpotero takuondoko takudaimiro fi shubuhati, fanya fanya zintu izijeza shubuhati zinafanya nona haramu zinafanya nona halali, hadire chiwaye badarawile izo na akhiri katika haramu takuondoka takpotera waqa'a fi lharami, chiwawe na kuona izi tunaoshaka ni halali ni haramu, epuka epuka faramila dire chiza keepuka chiwawe iba na kudarawa na katika haramu akhiri takuondoka takowela katike. Ishtabaha alayhi la yubali, yena fananika fananikila hata imkhusi chintu ni halali ba ni haramu hiyo itakuomi huwa imkhusi chintu na kuhada hadha yaqa'u fi lharami liajli tasahulihi, kaye kuondoka fanya fanya sahali tu jawabu amri kisfanya fanya sahali ondoka upotera katika haramu. Walwajibu atathabutu, kuondoka kwaina thubutisha Hatta yattadiha alhukmu, hatta iyo hukmu inamele wadhihe chintu chawe na ushaka nacho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akihadani kwawe epuka tahadhara sendeka ebata mbele za mujitu kapata madhambi na kaka wanadamu ka ebata hadire chiwa jawabu yawe na ushaka nayo ondoka mera wantu wenye ilmu wanaondoke wanakuwadhihele na khambile chintu ichi kufanya ni haramu ni madhambi epuka, chintu ichi ni halali kwa sababu fulani fulani ondoke ifanyilize takuingilia amanini. Nakambiliwa katika sherehe na kwa falwajibu ala almu'mini, ni wajibu ila muntu mu'mini an yattaqi shubuhati, kuondoka keepuka tahadhara izije shubuhati izije zintu hufanano fanano na zema na halali maana na haramu hadire. Wa idha ashkala alayhi shay'un, na chiwaye chimingile chintu na chinamtatanya tatanya tanatambula wala ni halali wala haramu, sondoke kufanya upesi kishfanya na mere ahlul ilmi na ondoke wanamlawanganyirize na hii ni halali kwa sababu fulani fulani, hii ni haramu kwa sababu fulani fulani. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kishtomolela mfano jisasi kupata kstambura hadire karai, kama ni mfano wa mlojiri, ay ra'i al-ibili wal-ghanami wal-bakhari, hadire kama mfano wa muntu na kudakhisho karka mundawe na kudakhisho ng'ombeze ama mbuzize ama ngamireze ama zinadangane ba hadire yar'a haula alhima, na kudakhisho hadire karka mpindro za mpaka. Apa ndiyo munda wa muntu na apa ndiyo munda wako zinakudakha apa zinakudakho hadire isa tena we husula kishpeka kule kinga amanini sende kingira kawantu kazija kazihalasha kawa ni dhulmu. Isa hadire ni kama muntu nafanya jisio chiwawe mathali na kudakhisha hapo ghafirishire habumo stakiingira mara chiwawe ondoshe usizizi khutete stakiingira mara enzere kingira choroni stakiingira mara, lakini chiwawe peshire kule na iyo mpaka wa wantu pindo la wantu hazidirki manzita kwa dirshire zirudire karka ije. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam adire yushaku an yartaa fihi, hadire huwa ni upesi kuwaye na kuondoka na kulisha ama wanakingira wanapotela katika munda wa muntu wanakenda kuja za wantu inakuwa haramu oyo menewe nakupata dhambi. Yaqrabu an yaqa fihi, huwa ni karibu zaidi kwa ina kuondoka nakupotela katika. Ala maana ya lugha la Kiarabu tumilo hoi tahadhara. Wa inna likulli malikin kila sultani hima, hadire nayo mpaka nayo kila muntu presidente kila muntu sultani na iwa mtia ni izima ya taapa hakhiri muntu kuya mui mwingine kumingilila umui mwingine naye mpaka wiko boda yiko haondoki huyu kingira ka huyu wala uka huyu mpaka wengine upigana hublana kasani siningilile kaka siye apa nintia ni mundrawa hata wanadamu ba muntu na untiye hakhiri muntu kuondoka kuya kumingila karkantiye kumakira amojirani khsungisha nkutaze kinga mpaka kake hula noa wala shanoa na kuhada. Ala wa inna hima Allahi maharimuhu, ala hoi wa inna na haqiqa hima Allahi mpaka wa mujitu hadile maharimuhu ni zintu zaifanyizo haramu. Isa nakuhada yajibu alhadharu minha, ni wajibu muntu mu'mini mwamino mujitu kwa aina tahadhara na mipaka ya mujitu zije zintu zaifanyizo haramu, kazina wasariqati, kama muntu kuondoka kufanya zina zaifanyizo haramu, kama muntu kuondoka kubora kujariba kwa aina nakenda talamari ya riba na kuja hadire wa ghair hadha mimma harrama, na shukwa hizi zote zaifanyizo haramu hadire ni karka mipaka ya mujitu ya haridhiki riba jisa muntu haridhiki kingilo mundrawe na mujitu haridhiki kuondoka kwawe na kiingira katika haramu hizo. Hadire yajibu ijtinabuha, ni wajibu kuepuka kabisa jawabu za haramu, walhadharu minha kuwawe na tahadhara. Chimaliza hadire ala hoi na kishtanabahisha Wa inna fil jasadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhada hakika katika malungo aya ya maadamu katike mazima imo zintu ningi, imo mato, imo mashikiro, imo mpura, imo sambavu, imo inyi, imo matumbo, imo kili, imo kila chintu, qalbi imo na kuhada mudghatun, yimo chigawali cha nama. Mudghatun hadire ni chigawali shkhadara cha maadamu atashitafuna ukhadro kwa ina khadira khtafuna. Idha saluhat, hadire chondoka chigawali icho cha nama chitosata chiwa chisura, saluha aljasadu kulluhu, hadire marungo mazimaye nayo hutosata. Maanaye na kuhada nayo ninio idha saluha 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 aljasadu kulluhu, chitosata chigawali ichi cha nama. Mata saluhat wastaqamat, shondoka shitosata shilekerandira tosani ala khawfi llahi, kwacho chinamtia mujitu chigawali icho cha nama, wal ikhlasi lillahi, kwa yacho chinafanywa chigawali icho cha nama chinafanya kwa ajili ya mujitu, wa mahabbati llahi, kumpenda mujitu, istaqamat aljawarihu, zirungo zingine zote katika marungo, mashikiro hutosata, mato hutosata, limi hutosata, miru hutosata, mikono hutosata. Hadi wa adda alabdu faraid Allahi, chitosata chigawali icho Mtume anakuhada muntu naye marungo yote hutosata izo fardhi za mujitu zaifa izo fardhi huwa na kuondoka na kisfanya. Wattaqa maharim Allah, huondoka hepuka utahadhara na zintu za mujitu fanyizo haramu, huwa nakuwa min almuttaqina alabrari, muntu kama oyo. Idha saluhat, maana de chitosata saluha aljasadu kulluhu, hadi marungo yote hutosata. Famata saluha alqalb saluha aljasad, qalbi ishtosata marungo yote hutosata. Hadire fahadha alqalb huwa asasu salahi, qalbi ni asasi ya muntu kwa aina kulongoka nafanya mazuri. Mata amarahu Allahu bittaqwa wal ikhlasi, mujitu chitosisha qalbi ya maadamu oyo kakumtia mujitu ka ikhlasi, istaqama alinsanu, maadamu hondoka hutosata. Wa idha fasadat, na chigawali icho cha nama chondoka changamira, fasada aljasadu kulluhu, marungo yote mato hondoka hangamira, mashikiro hangamira, limi hangamira, miru hangamira, mikono hangamira, matumbo hangamira, marungo mazima hangamira. Hadi wa mata khabutha qalbuhu tasahala wa rakaba almaasi, mara moi qalbi ya maadamu iyo chigawali chawe kambiliwa ni qalbi takuwa kwa hada akhiri hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam changamira huwa ni sahali kwa aina kuondoka na kufanya maasia na kuondoka na kufanya jawabu za shirki tana kujali. Wa mata kana alqalbu khabithan, hadiri ichiwayo ime wakati itakhkomu qalbi kwa wele mbovu inafanywa jawabu mbovu, ma'muran bishirki wal maasi, itakuwa inampeleka mtu kufanya shirki maasia na jawabu mbovu. Isa nakwada ala inna fil jasadi mudgha, hadi chimo chigawali cha nama hicho. Idha saluhat saluha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu, ala hoi iwa chintu gawali hicho cha nama ni chimpi? Wa hiya alqalbu, hadi ni qalbi ya madamu. Qalbi ya madamu ndiyo imtihani nkulu huwa yimo mbele za mujitu hadi siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salimin. Qalbi ndiyo itakurangalowa hadire tahara inawitahirishire na shirki, itahirishire qalbi ya madamu na hiqdi na kahatanruzaze Waislamu kuwai hadi falwajibu isa tena kichambira wajibu alaika ya Abdallah, ewe mtana mujitu, an ta'tani biqalbika, kwawe nakhtahadhara na kidora na kirangala qalbiyo. Hadi tasalu rabbaka tawfiq, mnombe mujitu tawfiqi wakati wote mnombe mujitu. Qul hada jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam chado ya muqallib alqulubi, me ewe menye kizibadila badila qalbi, thabbit qalbi ala dinika, moja thibita qalbia inawe yiko ilo ya diniyo, maana inakurasha diniyo. Kama kana min duai nabii sallallahu alaihi wasallam, hiyo ilikuwa ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya muqallib alqulub Thabbit qalbi ala dinik. Naye Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwaye waliko afdali ya wantu chondoka chiromba mujitu kihafidha qalbie nasi husulowa kuondoka kuhafidha qalbi zitu insha Allah taala. Hadithi pokela na Imamu al-Bukhari na Muslim, maana ni sahihi kabisa baada ya Qur'ani, hadithi sahihi baada ya chuo cha mujitu ni hadithi za Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Hadithi hii faidaye inakuhada kwa ziko zintu ni halali za mujitu fanyizo halali, madamu itumikile ijilila takushida hata upate madhambi hata shkhadara. Ziko zintu ni haramu na mujitu fanyize haramu zintu tahadhare chepuke za mujitu subhanahu wa ta'ala, shifanyizo haramu na Mtume sallallahu alaihi wasallam chibayini lile na Qur'ani bayinile wadhihe. Na umurun mushtabihatun, ziko zintu zimukati na kati chiwawe hisi ingire na shaka latakambele bilkulia chiwawe nakhtahaja khfanya ondoka uzawana ziwoni hal hii ni halali chambilo ni halali ondoka fanya chambilo ni haramu ondoka lata. Mara zingine wako wengine takambilwa chintu ni haramu tamendera uyu tamendera uyu tamendera uyu mpaka uje muntu waye nakhsulo kukasajisaye nakhsulo tamambilo nijisawe nakhsulo namsula oyoye. Isa tena nachimaliza baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam shitomolele mfano waye muntu sondoke kwa kumpindoni katika jawabu da halali na haramu irashize halali ngila manini dini takinga manini bena yakowe na mujitu ghadhabikilowe na mujitu bena yakowe na wantu takistirika hondoke kuibishoa kwa fanyiza jawabu za haramu na hadire chiza chiwawe ni kama wa muntu na kudakhisha mbuzi ze ng'ombe ze mpindoni ka wantu watakuondoka takiingira mara hata awe nafanya chitu mape takiingira watakuja cha wantu isa namake na qalbi ya madamu. Qalbi ya madamu ni karka chombo muhimu shitosata qalbi marungo mazima ya tosete mato tangia jannani, mashkiro tangia jannani, limi tangia jannani, miru tangia jannani, mikono tangia jannani. Lakini qalbi ishpotoka marungo yote upotoka. Ni qalbi ni presidente mui presidente ndio ondoko ondorozita wantu we mara upendi mara khusi chintu presidente ndio tomor amri presidente shtomora wantu wote maaskari wote uracha isa mashkiro mato limi mikono miru ni maaskari presidente wao ni qalbi. Isa Mtume wa sallam na kuhada tahadhara maana na qalbi chiwayo itosete dadharata na romba dua menye kitosisha ni Allah subhanahu wa ta'ala paka yemene Mtume sallallahu alaihi wasallam jihada ya muqallib alqulubi thabbit qalbi ala dinik, thibiti qalbia ila dini insha Allah mjitu shfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana insha Allah. Hadithi kama izia chuo kama ichi shikomezane wana vitu wana iwe ahli zitu jirani zitu wengine hawaisi chondoka shikomeza nawe takpata ajri nkurunkuru mujitu shpata ajri wote witu na chadikira mizani hasanati zitu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.